Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Nawaitu taalluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال تعالى في محكم تنزيله: واركعوا مع الراكعين. وقال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. وقال أيضا: صل فإنك لم تصلي، إلى آخر الحديث. وقال أيضا: صلوا كما رأيتموني أصلي. أما بعد, after thanking Allah Jalla Jalalu and sending peace and blessings to his beloved messenger sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, today inshallah we're going to, as we continue with these classes, we're going to talk about the pillar of ruku'. We're going to talk about the ruku', how to do ruku'. We talked about the Fatiha and the points that are concerning, or the points that concern the Fatiha. We talked before that about the pillar of standing, namna ya kuswali, namna ya kusimama afwan, na takbiratul ihram, na mwanzo hapo tulizungumzia nia. Leo tunaingia katika nguzo ya tano, the fifth pillar. Na hii ni pila moja, wengine wamegawanya mara mbili, wengine wameweka tu ni moja na wakataja, lakini mambo yote ambayo ni lazima. Tamam, ni pila moja, ni rukuu. Wengine wameongezea wakasema na atumanina, utulivu, staying still. So some have counted the two as two different pillars. Yani wanasema the fifth pillar ar-ruku', the sixth pillar at-tumaninatu fihi. Some of them said no, it's just ruku', but amongst the conditions of ruku', miongoni mwa masharti ya kurukuu is at-tumanina. So you have a choice. Ukitaka utaziseparate, ukitaka utazifanya zote ni kama ni nguzo moja, lakini sote tunajua kuwa ni lazima zote mbili ziwe. Lazima kuwe na rukuu na lazima kuwe na nini? At-tumanina. Lazima kuwe na utulivu. Tamam. Al-khamisu min al-arkan, the fifth pillar is ar-ruku', ni kurukuu. Tamam. Wa agalluhu, na ni vipi namna ya kurukuu? Ni ipi namna ya kurukuu? Maulama watuambia namna ya kurukuu, ni mtu ainame. Ni mtu ainame kwa namna ambayo viganja vya mikono, the palms, this part, the palms can, yani the person can touch his knees using his palms. He can touch his knees using his palms. So anaweza kuweka mikono yake juu ya magoti. Na si mikono yani tuseme vidole, la, tumesema the palms, sehemu hii. Si vidole. Yani ikiwa mtu ameinama kwa namna ambayo vidole vyake ndo vinafika kwenye magoti, lakini zile palms hazifiki, basi bado hajarukuu. That is not enough. He has to be able to touch his kneecaps with his palms, not his fingers. So that is this is very important. And it's not a must to put the palms. It is not a must to put the palms. He can just bend without even putting his hands on the knees. He can do that. Lakini ni sunna. Ni sunna kuweka palms zako kwenye nini? Kwenye magoti. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. And also lazima awe na nini? Utulivu. There must be at-tumanina. He must stay still for some time, for a very short time. Maulama wanatuambia, the scholars say, just muda wa kusema subhanallah. Just imagine, mtu arukuu, Allahu Akbar, kwa kadri ya subhanallah, kisha arudi, kisha sema, yani hiyo ndo lazima. Of course ni sunna aseme subhana rabbiyal azim wa bihamdi mara tatu mpaka mwisho, na zile adhkari ziko nyingi, But the thing that's a must, the thing that's compulsory, as we said, we are going to dwell and focus more on the compulsory actions, not the sunnahs, because this is a class for basics. Just a very basic class in jurisprudence. So he has to have tumanina, he has to stay still. Most people, not most, astaghfirullah, but some people, utaona anarukuu, especially mtu ikiwa anaswali peke yake, Allahu Akbar, yani Allahu Akbar, immediately anarukuu na kama anadona. Sisi Waswahili tunasema kudona, like a chicken Ikiwa anataka kula, yani kudonadona, la, it is not sahih. The salah is not valid. The salah is not valid in such a scenario. Mtu yule lazima awe na utulivu, lazima atulie. Tamam. This is from the hadith of the Prophet sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. He said, thumma rka' hatta tatma'inna raki'an. We mentioned from the beginning that most of these pillars were taken from a very famous hadith called the hadith of the person that was making mistakes in his salah. Hadith al-Musi fi salatihi. This hadith, Al-Imam Muslim wal Bukhari, both of them have related this hadith. And even the Ashab Sunan, it's a very famous hadith. And I think we talked about the hadith generally at the beginning. So the Prophet told this man about when he was teaching him. So after the three times he started teaching him. So when he reached, after reading the Fatiha, he told him, after reading yani, ma tayassara min al-Quran, then he told him, thumma rka', then make ruku, yani bow down. Hatta tatma'inna raki'an, till you stay, you stay still while being in the state of ruku. Na uwe una utulivu, yani rukuu mpaka upate utulivu katika nini? Kurukuu kwako. Tamam. So we have to be yani we have to take note of this. Sio ile, especially vijana lilasaf, ni kuwa tuna haraka katika swala. Tuna haraka katika swala. La, tuswali pole pole, dakika 5, dakika 6. Almuhim ni kuwa the person must stay still when doing ruku. That is amongst the conditions of ruku. Amongst the conditions of ruku is that he should not intend something else. He should not intend something else. What do we mean by this? When one does ruku, akili yake inaweza kuwa imepotea. Yani anaweza kuwa labda kidogo ameshughulika katika akili, because shetani hakuachi. Kiswali, subhanallah, all the thoughts ambazo si za swala huwa zinakuja wakati ambao yani unapata mtu ana thoughts nyingi wakati wa swala anafikiria mambo mingi, bwana, ile pesa yangu niliweka wapi, ile biashara nitafanya aje, yule mtu nitamwambia aje. Hizi thoughts zote zinakuja wakati wa swala. Wakati mwingine huwa hizi thoughts haziji. Subhanal khaliq, subhanal khaliq. Hata they mention an interesting story about one of the scholars. Some of them, some of the ones who are relating this story wanasema ni Al-Imam Al-A'zam, Abi Hanifa, rahimahullah. They say that once a person came to him and told him that he put some money somewhere, he misplaced his money. Aliweka pesa mahali ame misplace. So anataka dua from Imam Abi Hanifa. Al-Imam Al-A'zam akamwambia, just do this, go take wudu, try and concentrate. Chukua wudu sawa, tawadha vizuri, then go pray. Pray two rakaz lillahi ta'ala. Then if you finish, pray to God akulete ama akujulishe uliona wapi ile, yani uliweka wapi pesa zako. The person went, mashallah, he tried his best, he concentrated when doing wudu, he did wudu with the sunnahs. Then when he got, akaingia akaanza kuswali, Allahu Akbar. Alipoingia tu katika swala, immediately akakumbuka zile pesa ameweka wapi. Immediately, yani alivyoingia tu katika swala, basi yule mtu kwa ajili ameshakumbuka and he was praying ili ajue zile pesa ameziweka wapi. Immediately akavunja swala, akaenda kwa Imam Al-A'zam, akaenda kwa Imam Abi Hanifa, akamwambia ya Imam, I prayed, nilienda bwana, lakini sikuhitaji ile dua ulionipa, manake immediately nimeingia katika swala nikakumbuka zile pesa nimeziweka sehemu fulani. Al-Imam Al-A'zam akacheka akasema, mimi nilijua kuwa shetani hatokuacha. Mimi nilijua kuwa shetani hatokuacha. Uende uswali na khushui, shetani hatokuacha, lazima atakusumbua. Almuhimu, sote tunajijua, sote tunajijua na viswa ni vingi. Watu wanaingia kwenye swala, hapo ndo anafanya transactions, anaenda katika duka lake, anaenda ofisini, kesho nitafanya hivi, kesho nitamwambia yule hivi. Lil asaf. Tumwombe Mwenyezi Mungu anatujalie minal khashi'in. Manake wamesifiwa katika waumini au waliofanikiwa katika waumini, alladhina hum fi salatihim khashi'un. Yani wao wana khushui katika nini? Katika swala. Almuhim, when one is praying, turudi katika rukuu, afwan, tulitoka kidogo. When one wants to do rukuu, anafaa asikusudie, yani the condition ni kuwa asikusudie kitu kingine. Asikusudie nini? Kitu kingine. And what do we really mean, or what is the scenario that the fuqaha mention? The fuqaha mention when one is doing rukuu, yani labda mtu amemaliza kusoma sura, Amesoma maybe walam yakul lahu kufuwan ahad. Sasa anataka kufanya nini? Kurukuu. Kabla ya kurukuu, hata hajataka kurukuu, afwan, labda hajamaliza sura, lakini kitu kikaja kwa mbele, kitu kitamgonga, so ikawa anahepa kile kitu. Kwa ajili ya kuhepa kile kitu akainama, afwan, akainama yule mtu. Kuinama kule, amefika kwenye rukuu akasema khalas, I'll kill two birds with one stone. Nishafika kwenye rukuu na at the same time nimehepa kile kitu ambacho kilikuwa kimenipiga. La, it's not enough. Kwa ajili pale hali kama ile, yeye amekusudia kitu kingine. Yeye amekusudia nini? Kitu kingine. Amekusudia kuhepa kile kitu ambacho kilikuwa kinakuja. Na kuna watu katika kuchemua, mtu anaweza kuchemua, mashaallah. Yani yule kule kuchemua inaweza kuwa imetoka mbali, ile chemua ya nguvu sana. Akichemua hivi unaona labda mwili wake una move mpaka anafika katika ile position ya rukuu. Such a person lazima arudi. Ile rukuu haitoshi. Kwa sababu gani? Because he intended something else apart from rukuu. He intended something else apart from rukuu. Sawa, so we have to be careful with that. If kuna kitu, there comes something that makes him bow down but without the intention of rukuu, yani ameintend kitu kingine, basi ile rukuu haiswihi, lazima arudi. Tamam. Also they mention labda ameona mdudu pale chini, ameona mdudu chini anataka kumpiga. Akimpiga hivi pigo la kawaida, swala iko sawa, swala haijavunjika. Lakini kule kuinama, kwa sababu amenuia kumpiga yule mdudu ambaye yuko pale chini, this ruku is not valid. Lazima arudi kwenye qiyam kisha aruku upya. Tamam. So this is also very important and it might happen, though it might be a bit rare. Ama labda unaona mtoto anaenda mahali wataka kumzuia, ukamzuia hivi, labda ulikuwa una swali na mtoto uko karibu, mtoto amekuja, so ukamshika kumtoa, na kama umekaribia sehemu ya kurukuu ukasema khalas, mimi ndo nisharukuu, nimeua ndege wawili kwa jiwe moja. La, it is not enough. Lazima mtu arudi na arukuu upya. Tamam. Na kwa hayo, with that we'll have finished this pillar, nguzo ya rukuu tutakuwa tumeimaliza alhamdulillah. Twende katika nguzo nyingine, nguzo ya sita. The sixth pillar is al-i'tidal. Ni al-i'tidal. I'tidal is the translation kikawaida ya neno hili ni kurudi, yani ama kwa maana ya swala ni kurudi ile sehemu uliokuwa kabla ya kurukuu, ni kurudi ile sehemu uliokuwa kabla ya kunini uliokuwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi yasema thumma rfa hatta ta'tadila gaiman. Ile hadithi ambayo tumesema, manake kama tulivyosema hadithi ni ndefu. Sasa baada ya kurukuu, Bwana Mtume akamwambia yule mtu thumma rfa, yani kisha inuka, hatta ta'tadila gaiman, mpaka urudi uwe straight, ukiwa umenini, umesimama. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa amwambia, yani amfundisha yule namna ya kuswali. Naam. Na katika masharti ya i'tidal pia ni tumanina. Katika masharti ya i'tidal ni mtu awe na nini? At-tumanina, utulivu. He should stay still a bit. He should stay still kwa muda mchache. Hawezi kunini. Afwan. Kama vile baadhi yetu tunafanya samia Allahu liman hamida, moja kwa moja ashaenda kusujudu. La. It is a must for the musalli, for the person praying to stay still just for a short time, as we said, kwa kadri ya kusema subhanallah. Yani huu ni muda mchache sana. Yani kusema samia Allahu liman hamida, kadri ya kusema subhanallah uwe usha nini, imetosha, unaweza kuruku, unaweza kusujudu, afwan. Lakini kama tunavyojua kuna zile adhkari za sunna, samia Allahu liman hamida, rabbana lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih, mpaka mwisho wa zile adhkari yani maarufu. Tamam. Amongst the conditions pia ni an la yaqsuda ghairahu, ni yule mtu asikusudie kitu kingine. Yule mtu asikusudie nini? Kitu kingine. Kama vile tumesema kwenye rukuu, mtu alikuwa anahepa kitu akajipata amerukuu akasema khalas, yani juu kwa juu, la, 2 in 1, no, it's not enough. Pia kwenye i'tidal we say the same thing. Maybe ameona mnyama akamtisha akarudi juu, yani alikuwa amerukuu akaona kuna kimnyama pale akatishika akashtuka akarudi juu. Hajakusudia kufanya nini? Kufanya i'tidal, bali ameogopa, amemhepa yule labda mnyama ama mdudu ambaye yuko pale chini. Hali kama hii tunamwambia basi lazima arudi arukuu kisha arudi juu upya. Haitoshi ile i'tidali ambayo amefanya, yani kurudi kule juu haitoshi. Why? Because he intended something else.
He intended something else. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Generally, there's not much to be said in this pillar, yani al-i'tidal. So straight tutaenda katika nguzo ya nini? Ya as-sujud. Na kuna masaila ambayo kwa mfano hiyo tumanina inafanana na tumanina ya rukuu, na asikusudie jambo jingine, tumeeleza kwenye rukuu. Kwa hivyo hapa ni kutaja tu, ni the same thing. Ama nguzo ya saba, asabiu as-sujud. Nguzo ya saba ni kusujudu. Nguzo ya saba ni kusujudu. Taban kama tulivyo notice kwenye i'tidal, kwenye rukuu tumetaja kurukuu na tumanina ni katika masharti. Wengine wamesema tumanina ni nini? Ni rukun mustaqil, ni nguzo kivyake. Tamam, it's an independent pillar. Wengine wameziweka pamoja na the same thing as i'tidal. I'tidal, wengine wamesema i'tidal ni nguzo na tumanina ni nguzo nyingine. So some of them have combined the two, some of them have separated the two, yani have made the two independent pillars. Naam, it's okay. As we said, al-ma'dud sawa. The things that are being counted are the same, but the way of counting is a bit different. Some have counted in this way, some have counted in a different way. Now, the seventh pillar is prostration. That is a sujud, is prostration. Ni mtu kusujudu. Tamam. Na sujud ina mambo. Na sujud ina mambo, na lilasaf wengi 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 katika zama zetu tunakosea katika kusujudu. Masail mengi. Katika mambo ya kwanza katika kusujudu, taban Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika hii hadithi ambayo tumeitaja, hadithul musii fi salatihi, ni akaendelea akamwambia yule mtu thumma sujud hatta tatma'inna sajida, kisha sujudu mpaka utulie katika kusujudu, mpaka upate utulivu ukiwa umesujudu. Tamam, hali ya kuwa umesujudu. Yani then prostrate after the i'tidal, after saying thumma rfa hatta ta'tadila qa'iman, the Prophet said thumma sujud, then prostrate hatta tatma'inna, till you are still, you are in a still position, you stay still sajidan while you're in prostration. So tumejua kuwa ni lazima kusujudu ni katika nguzo kwa hii hadithi ambayo ametaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tamam. Na katika mambo ambayo tumesema there are many points that need to be clarified according, yani katika nguzo hii, in this pillar, ni kuwa one has to make sujud with seven organs. Kuna viungo, maulama wanasema a'dha'u sujudi, viungo vya nini? Vya kusujudu, viungo vya kusujudu, which are the organs that we have to place tukiwa tuna sujudu. The first thing or the first organ is the nini? Paji la uso, the forehead, hapa mbele, paji la uso. Hili paji lazima liguse ardhi, paji lazima liguse ardhi na lazima liwe nini? Liwe makshufa. Tutazungumzia inshallah sharti hiyo. Almuhimu ni kuwa paji la uso, hilo ni jambo la kwanza au kiungo cha kwanza. The first organ is the forehead. The second thing, al-kaffain, the hands. The hands, they should be on the ground. Either mtu hata akiweka vidole haina shida, yani kwa mfano ataweka vidole peke yake imetosha, ama ataweka hii part peke yake pia imetosha, lakini lazima aweke hivi. Akiweka hivi it is not enough. Some people ana swali, especially ina happen during tarawih, maybe ameshika mswahafu amesoma, then when he takes yani anataka kusujudu, akisujudu unaona ameshika ule mswahafu na ameweka, yani kwa ajili hataki kuweka mswahafu chini, utaona amesujudu na mkono ameweka hivi kwa sababu ameshika nini? Mswahafu. Sasa utaona ameshika mswahafu hivi na mkono uko hivi katika kusujudu. That is not enough. That is not enough. Lazima aweke mkono kisawasawa, aweke hivi. Utumbo wanasema butunul kaffain, au batnul kaffaini au al-asabi', utumbo wa mkono, kwa Kiswahili tunasema utumbo wa mikono miwili. So we have to be very careful, au viganja vya mikono. Naam, you have to be very careful on that. So viganja vya mikono, tukisema uso ama paji la uso, kiungo cha kwanza, kisha mikono miwili, hivyo ni viungo vitatu. Paji la uso ni kiungo na mikono miwili ni viungo viwili, kwa hivyo hivyo ni vitatu. Kisha arrukubatani ni magoti mawili, the two knees. Pia lazima katika kusujudu tuweke magoti katika ardhi, lazima tuweke magoti katika ardhi. Tamam, this is a must.
Okay, alhamdulillah, I think most people wakisujudu wanaweka magoti katika ardhi, so that is not even a big deal. Na hizo vinakuwa ni viungo vitano. So the forehead, that's one. The two hands, that's two. The two knees, that's afwan, the two hands, that makes it three. Then the two knees, that makes it five. Vimebaki viungo viwili. Ni vipi? Butun asabi'i rijlaini. Ni vidole vya miguu, ama tuseme utumbo wa vidole vya miguu. Huh? And this is where there is a very big problem. Lazima tuweke utumbo wa vidole. Let's say these are the legs. Hii ndo miguu. Hivi ndo vidole vya miguu. Some people wanasujudu hivi. Yani hapa ndo ardhi, eh? Tufanye hapa ndo ardhi. I'm trying to make it visible. Hapa labda ndio ardhi. Watu wengine wanasujudu hivi. Yani anaweka vidole vimesimama. Eh? Hii haitoshi. Yani hii ni, tuseme huu ni mguu, eh? This is an example. This is an example. We imagine that this is the leg. So he puts his fingers in this way. This is not enough. Lazima aweke abend kidogo mpaka ile pati ya chini, pati ya chini ambayo ni sisi tutasema kama nyayo, pati ya chini ya vidole. Hata kidole kimoja kila mguu inatosha. Lazima tu from both legs, kidole kimoja kutoka mguu huu na kidole kimoja kutoka mguu huu, utumbo wa kidole, yani ile pati ya chini. Manake mguu ukikuwa hivi, mguu ukiwa hivi, huku ni chini, huku ni juu. So lazima hii part hapa kwenye vidole, pati ya chini, hata part ndogo sana ndio iwekwe hivi. Mtu ikiwa na sujud lazima iwe kwa namna kama hiyo. So we have to be very careful. Watu wengine subhanallah, si ati wanafanya wanakosea kwa kuwa wanaweka tu vidole hivi na haweki utumbo wa vidole. They don't put the inner part of the unasema of the toes. La, lakini utapata anainua mguu mmoja anaweka juu ya mguu mwingine. Hey, there is no sujud there. This person is not considered, yani is considered kama haja nini, haja sujudu. Kwa hiyo ni lazima viungo hivi vote viweko kwa hii namna ambavyo tumeeleza. Hii ni kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumin. I have been commanded to make prostration on 7 body parts. Na akataja aljabhatu, paji la uso, waliyadaini, mikono miwili, warukbataini, na magoti mawili, wa atrafa algadamain au wa atrafi algadamain, na matumbo au mwisho wa vidole. Tamam. Na hii hadithi ni muttafaq alayhi, yani ni Imam Muslim ameipokea na pia nani aitwaje al-Imam al-Bukhari ameipokea. So we have to be very careful with that. Lazima mtu ajue hivi ndo namna ya kusujudu. Na masaili ya sujud ni mingi. Masaili ya sujud kihakika ni mingi. Inshallah tutabakisha baadhi ya masail katika darasa itakayokuja. Tutazungumzia tumanina na baadhi ya masail ya paji la uso, manake kuna masail, kuna mambo yanatokea katika jamii, watu wengi wanaghafilika na kihakika swala haziswihi ikiwa hali kama, yani ikiwa hali ni hiyo. Idhan one has to be very careful how he does his prayers. Na tuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wallahu a'la wa a'lam. Alhamdulillahi awwalan wa akhira.